Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili, mada ya matangazo ya biashara. Katika sura hii tutajifunza kuhusu mambo ya kuzingatia katika uandishi wa matangazo ya biashara. Kwa hiyo katika sura hii tutaweza kujifunza mambo ya kuzingatia katika kuandika matangazo ya kibiashara. Unapohitaji kuandika matangazo ya kibiashara, kuna mambo gani ambayo unazingatia? Pia utajifunza kuandika matangazo ya biashara. Vile vile utaweza kujifunza kuandika matangazo ya biashara, kusoma habari na kujibu maswali. Umahiri huu utakusaidia kuandika tangazo lolote la biashara. Fikiri. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yafuatayo. Nkosi anasoma tangazo la biashara. Ilikuwa ni siku ya Jumatano mwanana, siku ambayo Nkosi, mtoto mwenye umri wa miaka 12, alikuwa akitokea nyumbani na kuelekea shuleni. Alipokuwa akikatiza mtaa Mikindani kwa mbele, aliona kitambaa kikubwa cheupe chenye maandishi meusi kwa mbali. Kitambaa hicho kilikuwa kimefungwa kamba na kuning'inizwa juu ya mti. Alijiuliza, kile ni nini? Aliamua kusogea mbele zaidi ili aone vizuri. Alipokaribia kile kitambaa, aligundua kuwa ni tangazo la biashara. Aliamua kusogelea karibu zaidi ili aweze kusoma tangazo lile. Tangazo liliandikwa hivi: jipatie vitabu kwa bei nafuu. Ewe mzazi, mlezi au mmiliki wa shule, jipatie vitabu bora kwa bei nafuu kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Tunauza vitabu vya elimu ya awali, msingi na sekondari kwa shule zinazotumia lugha za Kiswahili na Kiingereza. Fundisha na kujifunza, tunapatikana Mwenge, Dar es Salaam. Pia unaweza kununua vitabu vyetu kupitia maktaba mtandao na kwa wakala wote nchini. Vitabu bora kwa elimu bora. Wasiliana nasi kupitia namba za simu 0222 773 005 au nukishi hiyo 0 222 777 774 420. Barua pepe, tovuti. Nkosi alisoma tangazo hilo kwa umakini sana. Alifurahi sana kusoma tangazo hilo na alipanga kwenda kumwambia mwalimu na baba yake. Baada ya kumaliza kusoma tangazo hilo, Nkosi alichukua kalamu na karatasi kutoka kwenye begi lake la shule. Aliandika mawasiliano ya tangazo hilo. Baada ya kumaliza kuandika mawasiliano haya, aliondoka na kuelekea shuleni. Alipofika shuleni, aliingia darasani na masomo yanaendelea. Wakati wa mapumziko alikutana na mwalimu Huruma akiwa anaelekea ofisini mwake. Huruma ni mwalimu wa Kiswahili darasa la 6. Baada ya kukutana, mazungumzo alikuwa kama ifuatavyo. Nkosi: shikamoo mwalimu. Mwalimu: marhaba. Marhaba Mkosi, ujambo? Nkosi: sijambo. Sijambo mwalimu. Mwalimu: unaendeleaje na masomo? Ninaendelea vizuri. Alafu mwalimu, nimekumbuka leo nimeona tangazo la biashara. Mwalimu: umeliona wapi? Nimeliona mtaa Mkindani. Mwalimu: tangazo hilo linahusu nini? Mkosi: linahusu uuzwaji wa vitabu bora kwa elimu ya awali, msingi na sekondari. Mwalimu: tangazo hilo lina sifa gani? Tangazo hilo limeandikwa kwa kutumia lugha rahisi na inayoeleweka. Nani ametoa tangazo hilo? Mkosi: Taasisi ya Elimu ya Tanzania. Mwalimu: vizuri sana Mkosi. Tangazo hilo lina sifa gani nyingine? Kichwa cha tangazo kimeandikwa kwa herufi kubwa. Mwalimu: vizuri sana. Je, tangazo hilo limetaja mambo ya gani ya msingi? Tangazo hilo limetaja aina ya vitabu vinavyouzwa na mahali vinapouzwa. Mwalimu: je, vitabu gani vinavyouzwa na Taasisi ya Elimu ya Tanzania? Mkosi: vitabu vinavyouzwa ni vya masomo yote ya elimu ya awali, elimu msingi na sekondari. Vitabu hivyo ni kwa shule zinazotumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Mwalimu: wauzaji wanapatikana wapi? Wauzaji wanapatikana katika ofisi zao zilizoko Mwenge, Dar es Salaam. Kwenye tangazo wamesema kuwa unaweza kununua vitabu hivyo kupitia maktaba ya mtandao. Mwalimu: kweli nimekumbuka wakati wa uzinduzi wa uuzaji wa vitabu hivyo niliona na kusikia kupitia taarifa ya habari. Walisema kuwa maktaba ya mtandao ni maktaba inayotumia mtandao wa internet ama Kwenye teknolojia inarahisisha mambo. Mkosi, kwenye tangazo hilo kulikuwa na nini tena? Mkosi, wametaja mawasiliano yao kwa mtu anayetaka kununua vitabu. Mwalimu, mawasiliano gani hayo? Mkosi, mawasiliano ni kwa njia ya simu, tovuti, nukushi na barua pepe. Mkosi, mwalimu, je, umechukua mawasiliano yao? Mkosi, ndiyo mwalimu, nimeandika kwenye karatasi ili nikampe baba anunulie vitabu. Mwalimu, vizuri sana Mkosi, utawapa wanafunzi wenzako wayahifadhi na wao waweze kuwapelekea wazazi wao ili wanunuliwe vitabu vya masomo yote. Mkosi, sawa mwalimu. Mwalimu, asante sana. Mkosi, kwa heri mwalimu. Zoezi la kwanza. Kwa hiyo kuna zoezi ambalo tulifanya ili kupima kutokana na hii tulichojifunza kutokana na haya mazungumzo ya Mkosi na mwalimu. Zoezi la kwanza ni zoezi la ufahamu. Mkosi ni mtoto mwenye umri wa miaka mingapi? Namba mbili, Mkosi alipoona tangazo la biashara alikuwa anaelekea wapi? Namba tatu, Mkosi aliona tangazo la biashara siku gani? Namba nne, Mkosi aliona tangazo la biashara kwenye mtaa upi? Namba tano, Mkosi alitangaza tangazo alilosoma Mkosi. Zoezi la pili ni zoezi la msamiati. Eleza maana ya msamiati ufuatao kisha tunga sentensi moja kwa kila msamiati. Tumepewa misamiati, tuweze kuelezea maana yake, alafu baada ya hapo tuweze kutunga sentensi moja kwa kila msamiati. Mwanana maana yake tulivu au shwari. Upepo mwanana ulivuma kutoka baharini. Kwa hiyo kuna maneno tangazo, biashara, mawasiliano, taarifa, habari, mtandao, internet, teknolojia, barua pepe, nukishi. Zoezi la tatu, mazoezi ya lugha. Tumia herufi za maneno yafuatayo kuunda maneno mapya. Mfano, lima, mali. Kwamba hapo tumepewa maneno uweze kuunda maneno mapya. Kuna koa, zoa, boa, koza, mila, olea. Zoezi linalofuata, andika kinyume cha maneno yafuatayo. Mfano, tega, tegua, tia, mvulana, mkubwa, mkali, mwenyeji, mwelevu, mchapakazi, mtoto, mwali, mwalimu, mwanga. Fumbua fumbo lifuatalo kwa kutumia maelezo ya kwenda chini na kulia. Tumepewa fumbo tuweze kufunua kwa maelezo kwenda chini na kulia. Kamilisha sentensi zilizoachwa wazi kwa kujaza maneno yaliyo kwenye kisanduku. Tumepewa hapa maneno nzuri, kizuri, vizuri, wazuri, mzuri, mizuri, pazuri. Tujaze katika sentensi ambazo zimeachwa wazi. Na vile vile tufanya zoezi la mwisho, uandishi wa tangazo, uandike tangazo. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha matangazo ya kibiashara. Asanteni kusikiliza na kunitazama pia.
Purchase your tracks